So unajiuliza hivi sasa, wakati unaamka asubuhi unatafuta nguvu, unatafuta energy, kwa nini Bright aliandika hii ngoma Bila Mungu Sitoboi?
Okay. Okay.
Bila Mungu sitoboi. Oh, bila Mungu sitoboi. Oh, bila Mungu sitoboi.
Of course.
Je, Bright alishawahi kupata matatizo labda pengine alishawahi kuingia kwenye shida fulani na pengine labda hiyo ndio ilimfanya akaandika hii ngoma?
Okay.
Bright huyu hapa.
Unajua kwenye hii Bila Mungu Sitoboi ni idea ambazo kama idea zingine, lakini kulingana na message ambayo nimeizungumza kidogo, ina vitu vingi kwenye maisha ya binadamu, ikiwepo watu ambao tunaamini Mungu yupo, na sidhani kama kuna watu wengine ambao waamini Mungu yupo, lakini kama wapo pia hayo ni matakwa binafsi, kwa sababu kwangu mimi, kwa imani yangu, kwa dini yangu, naamini Mungu yupo na yeye ndo anatupa nafasi, ametupa nafasi ya kufanya kila kitu ambacho tunakifanya hapa duniani, na naamini pia tukifa tunaenda kuonana pia na Mungu. Kama una mazuri na kama una mabaya, basi haki au miongozo ya vitabu vyetu vya dini au imani zetu zinatuambia kwamba lazima tutapata hukumu. Kwa hiyo kwenye kuandika huu wimbo niliangalia kitu ambacho kila mmoja kwa madhehebu yote, Wakristo, Waislamu na wasiokuwa na dini, naamini watu wote wanaamini Mungu yupo. Kwa hiyo kupitia changamoto zetu ambazo tunazifanya, tunapata, au mazuri yetu au furaha zetu, wote tunaamini Mungu yupo. Na kwa kila mtu naamini ana machungu yake, kwamba ana mapito yake mabaya, ana mapito yake mazuri. Kwa hiyo kwangu mimi na mapito yangu mazuri na mapito yangu mabaya. Kwa hiyo kwa kujumuisha kama mfanyakazi wa fasihi, lazima nivae uhusika wa kutengeneza idea ya namna hii na kuzungumza vitu vya namna hii. Kwa hiyo kwangu mimi asilimia 70 yapo kwenye maisha yangu, na pia naamini kwa asilimia 90, 100 watu wote unatupa uhalisia huu wimbo wa Bila Mungu Sitoboi. Kwa hiyo ukisikiliza mistari, jinsi ya uimbaji, unaona kabisa huu ni wimbo wa kila mtu, haimaanishi Mkristo, Waislamu na wasiokuwa na dini, lakini naamini wote tunaamini Mungu yupo. Kwa hiyo hivyo kwa changamoto zangu mimi nisingependa kuziweka wazi, lakini na magumu ambayo napitia kwenye maisha yangu, na naamini wengine mashabiki zangu, wadau ambao wanapenda mziki, ukisikiliza huu wimbo na wakisikiliza, naamini watajua kwamba kuna furaha na machungu na magumu na mapito ambayo tunapitia, lakini bila Mungu hatuwezi kufika, bila Mungu hatuwezi kufanikiwa, bila Mungu hatuwezi kufanya chochote. Kwa hiyo ndo pointi kuu kwenye wimbo wetu wa Bila Mungu Sitoboi.
Kiukweli nimemuelewa mtu mzima Bright aka Star Kid. Kwa sababu hata sisi ama mimi tu kwa binafsi yangu nimeamka asubuhi, kiukweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu, nimefika kazini salama, namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Hata mimi nimemuelewa vizuri sana.
Nikajiuliza tu kwa haraka haraka, hivi Dulla Makabila naye ni moja kati ya watu ambao inawahusu hii ngoma
Yeah, inawahusu.
kweli?
Lazima imuhusu.
Lakini yeye ashatuambia kabisa kwamba yeye akiwa na jambo lake lazima mbuzi zidondoke pale, kama ni kondoo, kama ni ng'ombe, kila kitu kinakuwa lazima kidondoke pale kabla hajafanya jambo lake lolote.
PowerFresh. Amka.